Siku ya jana tulikuwekea story hapa kuhusu Barnaba alivyotangaza kuwa na ndoa Alhamisi ya wiki hii, na akasema kabisa Alikiba ndio mshenga wa harusi hiyo. Tumeona Alikiba kwenye peji yake aliposti na kusisitiza harusi ya Barnaba, lakini pia Barnaba tunaona kwenye peji yake alikuwa akiposti mara kwa mara kutoa update kuhusu harusi yake. Kwa hiyo siku ya leo ndio siku ambayo harusi ya Barnaba imefanyika. By the way, ilikuwa ni maandalizi ya ngoma yao ya pamoja. Ngoma inaitwa Cheketua, ni ngoma ya Barnaba akimpa kolabo Alikiba, bonge moja la ngoma ise. Tunasema mafundi wamekutana. Barnaba anaanza kwa verse ya kwanza na Alikiba anamalizia. Ni ngoma ambayo inahusu harusi, na walisema kwamba cheketua maana yake ni kusherehesha kwenye harusi, unaelewa zile. Kwa hiyo ni aina ya ngoma ambayo itatumika sana kwenye harusi za watu mbalimbali. Kwa hiyo leo walikuwa pale wote wawili, Barnaba na Alikiba, kwa ajili ya kutambulisha rasmi wimbo wao pamoja, na mengi yamezungumzwa sana, lakini kabla yote nimependa jinsi ambavyo Barnaba aliingia pale Clouds akiwa na gari fulani hivi nyeusi kali na mrembo wake bibi harusi yule. Maandalizi ambayo kiukweli yalikuwa ni mazuri ya kutambulisha ngoma yao, lakini pia baadaye Mshenga Alikiba pia akaingia kuwapokea bibi na bwana harusi. Kwa hiyo nimependa maandalizi ambavyo walikuwa wameyaandaa kwa ukubwa sana, lakini pia ndani ya studio pale unaona kabisa vitenge vilikuwa vimepambwa vizuri, mavazi ya Alikiba na Barnaba wamevaa suti ambazo pia katika maeneo ya kwenye tumbo, kwenye kiuno huku kumepita vitenge kiafrika zaidi. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo yalikuwa ni mazuri kimuonekano kwa wasanii, lakini pia hata walivyoingia kwa ajili ya kutambulisha wimbo wao ambao unaitwa Cheketua, kazi moja ya kibabe sana. Lakini ambacho pia waliulizwa na wakafunguka ni kwamba kuna shabiki mmoja aliuliza vipi Barnaba na Alikiba wakaja na EP ya pamoja, kwa sababu watu wamependa ule ushirikiano wao pamoja, pengine wangependa kusikia ngoma nyingi zaidi zikimuhusisha Barnaba na Alikiba, na wakalijibu hilo kwamba kuna uwezekano wakaja na EP, japo hawajaweka wazi kwamba kwa 100% inaweza katokea, lakini wamesema chochote kinaweza katokea kukawa na EP ambayo inamhusisha Alikiba na Barnaba. Binafsi pia nina hamu ya kuona kama hilo wanalifanyia kazi, tuweze kuona EP ya pamoja ambazo utakuta ngoma zinawahusisha wote wawili hawa. Lakini pia Barnaba akagusia kwamba hii Cheketua ni ngoma ambayo imekuja kwa mara ya kwanza, lakini kuna session 2 ambayo itakuwa inahusisha live, Cheketua live, kama vile Alikiba ilivyotoa session 2 ya mbio kwa mfumo wa live. Kwa hiyo pia tegemea kuona Cheketua ikiwa katika mfumo wa live. Juzi pia Angela hapa aliachia Nobody kwa mfumo wa live. Kwa hiyo pia ngoma hii ya Cheketua itakuja kwa mfumo huo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni moja kati ya kitu kizuri vile vile. Na mashabiki wengine pia wakawa wanauliza, kwa sababu pale waliimba, waliperform wote wawili pale studio. Kwa hiyo watu wakawa wanaulizia vipi kuhusu ujio wa Kichupa, video itatoka lini? Lakini Barnaba amesema kwamba video ya wimbo huu itaachiwa rasmi kesho. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na hamu ya kujua video ya ngoma hii itatoka lini ni kwa siku ya kesho. Kama unakumbuka juzi hapa tuliweka story kuhusu Alikiba na mkewe Amina kupata mtoto wa pili. Zilikuwa zinaenea sana mtandaoni hizo kwenye baadhi ya peji za watu, kwa kile ambacho pengine tulikiona mtandaoni, watu wakawa wanasema kabisa kwa asilimia kubwa pengine Alikiba na mkewe Amina wamepata mtoto wa pili. Alikiba leo amelithibitisha hilo kwamba amefanikiwa kupata mtoto wa pili. Kwa hiyo maswali ambayo ya watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kweli pengine Alikiba na Amina wamepata mtoto. Kwa hiyo baba mwenyewe Alikiba ameleka wazi hilo kwamba wamepata mtoto wa pili na mkewe Amina, au sio bwana? So tuseme tu ongera sana kwa Barnaba na Alikiba kwa kuja na kazi hii. Na Alikiba mwenyewe unaona kabisa alikuwa akizungumza, anasema alikuwa anatamani muda mrefu kufanya kazi na Barnaba. Yaani ni watu ambao kwa muda mrefu walikuwa wanatamaniana sana kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo imefika wakati wamekutana, ndio maana pia hata unaona kazi imekuwa ni kubwa, imekuwa ni nzuri kwa sababu wote wawili Wamekuwa ni kwa muda sana wanatamani kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kutoa nguvu zote ili kuandaa kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki. Na nimegundua Alikiba ni mtu ambaye kama akiwa anatamani kufanya kazi na msanii mwenzake au akipania kazi, utaona kabisa anajitoa kwa asilimia zote na kazi inakuwa ni bora sana. Kwa mfano kazi yake na Darasa, ile ngoma, unaona kabisa Alikiba mule ndani ameimba sana. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye alikuwa anawish siku moja pengine kufanya kazi na Darasa, ndio maana kwenye maandalizi ya kazi unaona kabisa ametumia nguvu kubwa sana kwenye kuandaa kitu kizuri. Kwa hiyo pia hata kwa Barnaba kwenye ngoma CHEKETUA, kwa asilimia kubwa unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anatamani muda mrefu sana kufanya kazi na Barnaba, na wote wamekutana. Wanasema mafundi wa muziki wamekutana pamoja na wametengeneza kitu kizuri sana. Ni moja kati ya ngoma ambayo naamini itakuwa ni kubwa sana, hasa kwenye masherehe ya watu ambao wanaoana, kwa sababu inazungumza vitu kama hivyo. Alikiba na alivyoimba mule ndani, unaelewa uwezo wake, sauti jinsi ambavyo wameipangilia. Barnaba pia wanasema kama ni mboga imekolea vizuri na ni tamu kuliwa kwa chakula kizuri. Ni ngoma ambayo nakusihi usiache kuisikiliza. Tembelea kwenye akaunti ya Barnaba YouTube uweze kuona kile ambacho kimeimbwa humo ndani. Lakini kesho ndio siku rasmi ambayo video hii itaachiliwa, au sio bwana? Tuseme tu hongera sana Barnaba na Alikiba kwa kazi nzuri, na naamini mengi makubwa yanakuja. Lakini pia hiyo issue ya EP ambayo walisema inawezekana pengine wakaja na EP ya pamoja, basi ifanyiwe kazi na mashabiki waweze kuenjoy mziki mzuri wa mafundi hawa wawili. Achia maoni yako, unaonaje kolabo ya Alikiba na Barnaba pamoja? Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Mpobo tutafunga. Twende. Kulia mama.
Kama Noeli. Bibi harusi cheka kidogo, bibi harusi cheka kidogo. Wenzako wanatamani sana kuolewa.
AliKiba anakwenda kufungua mlango. Live kupitia YouTube.
Nahitaji mbwembwe kama zote.
Mshenga kama mshenga.
Naita nderemo ama ni
Vifijo.
Vifijo na nderemo.
Wimbo wa maharusi tunaomba tafadhali.
Yamboka. Twende basi.
Aya, unaanza wewe kwanza. Unaanza wewe.
Ah, okay sawa. Hebu niruhusu. Wale harusi akija wanachawa tele.
Sasa ndugu zangu. Mshenga huyo baba, mshenga, mshenga huyo baba. Mshenga huyo baba, baba, mshenga huyo. Mshenga huyo baba, baba, mshenga huyo. Mshenga huyo baba, baba, mshenga huyo. Mshenga huyo baba.
Na maisha mama yetu jamani, au